Kwa mara ya kwanza kabisa Chief GodLove ameweza kukutana na mfanyabiashara Anko T ambaye pia tunamfahamu. Huyu ni mjasiriamali tunaweza tukamwita hivyo, lakini pia ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakichukuliwa kwa namna tofauti kabisa. Sasa kuna moja ya picha ambayo ameshare Anko T kupitia ukurasa wake wa Snapchat, nadhani mtakuwa mmeona, ila caption ambayo ameweza kuiweka pale ni caption ambayo ukiangalia unaweza kusema ameandika Chief GodLove, kwa sababu ameandika kama vile ambavyo waga anaongea Chief GodLove zaidi. Sasa watu wameweza kumchukulia katika namna tofauti kabisa, na hata wale waliokuwa wanamwamini Chief GodLove wameanza kuchukulia katika picha tofauti kabisa, hususan kutokana na ile picha ambayo alikuwa ameishare pale Anko T. Nadhani ni moja ndo picha hiyo ambayo unaiona kwenye screen yako hapo pembeni, ambayo Anko T alikuwa nyuma ya Chief GodLove, lakini caption ndio imewaacha watu wengi sana na midomo wazi, wakawa wanajiuliza hii ina maana gani hasa, kwamba ina maana Chief GodLove kafikia hatua hii hapa hivi. Anyway, ngoja tusiongee mengi sana, nikusanue kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika Anko T kupitia ukurasa wake wa Snapchat baada ya kuposti picha hii ambayo ilikuwa inaonekana amefika nyumbani kwa Chief GodLove huko Nairobi nchini Kenya. Sasa kabla sijakupa hii update, naomba nikukumbushe hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kwamba wewe una mtazamo gani juu ya hiki ambacho tumeweza kukiona, lakini pia juu ya hiki ambacho Anko T ameweza kukiandika, ila japokuwa mimi nina uhakika kabisa hii caption haijaandikwa na Anko T. Sasa tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu kweli wote. Bila shaka tunafahamu hakujawahi kabisa kuwa na ukaribu kati ya Anko T pamoja na Chief GodLove, lakini ghafla tu imekuja kuonekana Anko T yuko nyumbani kwa Chief GodLove. Picha ya kwanza ilikuwa inaonekana hilo pose ambalo Anko T kama alikuwa nyuma Chief GodLove hivi, alafu kuna nyingine alikuwa amepiga kwa wakiwa kwenye sofa. Of course ni picha ambazo zimeweza kuibua taharuki sana, watu wakawa wanajiuliza nini ambacho kinaendelea kati ya Anko T pamoja na Chief GodLove. Lakini cha kushangaza, caption ilikuwa imeandikwa hivi kwenye Snapchat account ya huyu Anko T. Aliandika, tunakutana na watu wakubwa, matajiri na wafanyabiashara ambao wana value kwenye maisha yetu. Hatuwezi tukakutana na mbwa maskini takataka. Kama huna pesa, mikutano kama hii au kukutana na watu kama hawa, sahau kabisa. Hii ndio nguvu ya pesa nyingi, alafu nakuwa mtoto mdogo na umri mdogo kabisa. Ameandika hivyo kwenye caption ya hiyo picha ambayo alikuwa ameiposti kule Snapchat. Ni kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana na maswali, watu wakajiuliza hii caption kweli kaiandika Anko T au Chief GodLove tu ndo kaiandika hii alafu Anko T ndo akapost, kwa sababu hii ni pigo fulani hivi za ambazo waga yuko nazo sana huyu Chief GodLove, ijapokuwa mpaka sasa hivi sielewi au ni kuna drama tu ambayo Chief GodLove anaicheza ili ku capture attention ya watu. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki hapa hivi? Unadhani kwamba kunaweza kuwa kuna serious kwenye hili au ndo tuseme kwamba na wewe unafikiria tofauti kama vile ambavyo watu wameanza kumfikiria tofauti kabisa Chief GodLove baada ya kuonekana kuwa na ukaribu na Anko T? Tuambie kwenye comment section hapo chini hii video, lakini muhimu zaidi usisahau tu kusubscribe hapo chini kwa ajili ya kupata updates katika video ambazo zitakuwa zinafuata. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.